Utamkuta sehemu zote. Ukitaka kuwa mwanafunzi, basi mwalimu bora ni mtume wako Muhammad. Ukitaka kuwa mzazi, basi mwalimu wako ni Mtume Muhammad, kwa kuwa na Mtume Muhammad naye pia alikuwa mzazi, alikuwa na watoto. Unapotaka kuwa mume aliyokuwa bora, basi mtume wako Muhammad ndiyo mwalimu namba moja. Utatazama alivyoishi na wake zake, alivyokaa nao kiibada, kimuamala, kwa kusaidiana, kuzungumza nao, matatizo yalipotokea aliyatatua katika njia gani. Unapotaka kufanya kazi, basi utamkuta Mtume Muhammad ndiyo mfanyakazi namba moja, ambaye hata katika mafunzo hakupendelea Muislamu ale kwa kutumia jasho ya mwingine, hakupendelea Muislamu awakanyage wenzake chini, awafanye kuwa daraja, yeye ayaendee yale ambaye anayakusudia. Kwa hivyo kila kitu unachokihitaji mtume wako Muhammad utamkuta kuwa yuko mbele, ni kiigizo, ni mfano uliokuwa bora kwa kila unachokitaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatushauri akawaambie, mfuateni mtume wenu, na kila atakayemfuata mtume bila shaka ataokoka katika maisha ya hapa duniani. Kama ni bahari, mtume atamvusha. Kama ni mto, mtume atamvusha. Kama ni matatizo, mtume atamuokoa kwa maelekezo na ushauri na njia iliyokuwa bora. Kwa hivyo Muislamu wa uhakika, mwalimu wake namba moja, mwalimu wake namba moja ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kiigizo chake namba moja ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo maisha yote hubadilika. Na kwa nini amfuate mtume? Amfuate mtume kwa sababu mtume, jambo la kwanza, alikuwa na tabia njema. Mtume alikuwa na tabia njema. Mtume alikuwa na mwenendo mzuri. Kwa hivyo na wewe kama unakubali kuwa Muislamu, umetoa shahada, kwa hivyo mfuate mtume wako Muhammad kimwenendo na kitabia na kimazingira na kimuamala, mfuate mtume wako Muhammad. Na huyo huyo mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake ya miaka 23 akiulingania Uislamu alikuwa na tabia njema kabisa. Maisha yake yote yalikuwa ni maisha yanayosifika kwa tabia nzuri. Macho yake yalikuwa na tabia nzuri, hayakutazama yasiyomuhusu, hayakumtazama mtu kwa chuki, hayakumtazama mtu kwa roho mbaya. Mdomo wake haukumteta mtu, haukumsengenya mtu, haukumsemea uongo. Mkono wake haukumpiga mtu, haukumnyang'anya mtu cha kwake, haukumsukuma mtu kwa ubaya. Mwili wake wote haukula dhulma, haukumnyanyasa mtu, haukumfanyia kibaya. Kwa hivyo maisha yote ya Bwana Mtume, maisha yote ya ulinganizi, akiulingania Uislamu, hakusifika kwa tabia mbaya, hakusifika kwa mwenendo mbaya, alisifika kwa tabia nzuri na mwenendo mzuri, kiasi ya kwamba na wale ambao waliyemkataa, na wale waliokuwa wanampiga vita, na wale waliyemfanyia vitimbi mpaka wakaazimia kumuua, hawataki dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele, walimsifu mtume, walimsifu mtume, walitoa kibali cha uhakika cha tabia ya mtume mpaka wakasema innahu sadiqun amin, hakika Muhammad ni mkweli na ni mwaminifu. Maana yake Muhammad ni mwenye tabia ya ukweli kabisa katika maisha yake na ni mwenye tabia ya uaminifu. Kwa hivyo yoyote yule ambaye kamwigia Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa shahada, wajibu wake awe mkweli, wajibu wake awe mwaminifu. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayathibitisha ndani ya kitabu chake kitakatifu, akatoa tangazo lililokuwa wazi kwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wamuelewe Muhammad. Allah akatoa tazkia akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika ewe Muhammad Wewe ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri kabisa, una tabia nzuri kwa watu wakubwa, wadogo, unayewajua na usiowajua, wanayekuamini na wale wasiokuamini, wote una tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anatangaza kabisa. Kwa hivyo wewe kama ni mfuasi wa Muhammad, basi jambo la kwanza muigie mtume wako kwa tabia nzuri. Muigie mtume wako kwa mwenendo uliokuwa mzuri. Na Allah tabaraka wa taala akasema, walau kunta fadhan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Muhammad, kama kweli wewe ungelikuwa na tabia ngumu, tabia nzito, tabia za ukaidi, za jeuri, watu wasingelikufuata. Lakini walikukuta wewe ni mlaini, walikukuta wewe ni mpole, unafanyiwa mabaya, unafanyiwa chuki, unafanyiwa vitimbi, unafanyiwa mbinu za kuuawa, unafanyiwa mambo aina mbalimbali, lakini ulikuwa na kauli moja, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ewe Mwenyezi Mungu, wasamehe watu wangu wanaoyafanya hawayajui. Kwa hivyo maneno ya huruma, maneno ya upole. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye ni mfuasi wa mtume, jambo la kwanza muigie mtume wako kwa tabia njema. Mfuate mtume wako kwa tabia njema. Na huyo huyo mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe alikuwa anawahimiza wafuasi zake, alikuwa anawahimiza Waislamu wamfuate kwa tabia nzuri, wamfuate kwa mwenendo mzuri, wamfuate kwa kujipamba na tabia ambazo mtu akiziona atavutiwa na Uislamu. Kwa hivyo mtume aliwahimiza sana Waislamu na maswahaba zake wote kwa jumla wajipambe na tabia njema, wajipambe na tabia nzuri. Ndugu yangu Muislamu, cha kwanza kinachobadilika kwa yule mtu aliyotoa shahada ni mabadiliko ya tabia. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama mara nyingi alikuwa akipenda kuzungumza maneno yafuatayo. Alikuwa akipenda kuwafahamisha Waislamu maneno yafuatayo: aliyekuwa kipenzi changu, atakayekuwa kipenzi changu miongoni mwenu hiyo siku ya Kiyama, na atakayekuwa pamoja na mimi hiyo siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye atakayekuwa na tabia njema zaidi, atakayewapiteni katika tabia njema. Bimaana rafiki wa mtume ni yule mwenye tabia nzuri, mfuasi wa mtume ni yule mwenye tabia nzuri. Maana yake mtume anaanza kuandaa wanafunzi, kwa kuwa yeye ndiye mwalimu, anawaandaa wanafunzi wake wale watakayemfuata, wale watakayekubaliana naye. Kwanza namba moja, wawe na tabia nzuri, wawe na mwenendo mzuri. Muislamu aliyotoa shahada hawi katili. Muislamu aliyotoa shahada hawi mgaidi. Muislamu aliyotoa shahada hawi mkorofi. Ni mtu anayoelewa, ni mtu anayosikia, ni mtu anayetazama chini, ni mtu ambaye anafikiria mbali kuliko kufikiria karibu. Yule mwenye tabia nzuri, yule mwenye tabia njema ndiyo mfuasi wa Mtume Muhammad. Ndugu yangu, tazama tabia zako. Kama wewe kweli umetoa shahada, tazama tabia zako ulizokuwa nazo. Unaishi aje na ndugu zako Waislamu? Unaishi aje na jirani zako? Unaishi aje na wale mnayakuwa pamoja nao, mnayefanya nao kazi? Mnajibiana aje? Unawasema aje? Katika huyu mzunguko, huyu ndiyo mzunguko ambao mfuasi wa mtume anaonesha tabia, anaonesha mwenendo, anaonesha sifa, anaonesha mabadiliko. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwenendo wa kwanza wa mtu aliyotoa shahada ni mabadiliko ya tabia. Ni mabadiliko ya tabia. Ukiona wewe ni Muislamu ungali na tabia za kikafiri, kuwanyanyasa watu,